Kwenu Watanzania kwa ujumla, tuna furaha kubwa sana leo kukutana hapa kutangaza kuhusu kufanyika kwa tournament ya NCBA Bank Tanzania Open itakayofanyika kuanzia tarehe 23 mwezi wa 11 tarehe 26 mwezi wa 11 hapo Kili Golf Arusha. Mbele yenu hapa niko na viongozi wa kampuni ambazo zimetuunga mkono na tumeingia partnership kwa ajili ya kuendesha shindano hili. Mkono wangu kulia tuko na Claver Serumaga, mkurugenzi wa kampuni ya NCBA Bank Tanzania, na kushoto kwangu niko na Irene Neema, ni mkurugenzi wa marketing na enablement Vodacom Business. Hawa ni wadau wakubwa sana ambao wamekubali kushirikiana na sisi. Kama nilivyosema hapo awali, nia yetu ni kuanzisha hizi partnership na wadau kama hawa kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa golf. Tunashirikiana nao katika mashindano haya, lakini wamejitolea pia kufanya kazi na sisi katika kuendeleza mchezo wa golf kuanzia grassroots, junior development na kuendelea mbele, kwa sababu wanaamini na kwamba kama Tanzania Golfing Community ya Tanzania tuna malengo ambayo yanashabihiana katika kuendeleza mchezo huu na commitment ya kwao katika kuwa na impact kwenye society yetu ya Tanzania, ambapo vile vile ina drive value kwa ajili ya biashara zao. Kwa hivyo basi, shindano hili ambalo litafanyika Kili Golf litakuwa na categories mbili. Litakuwa na professionals ambao watacheza pamoja na Division A kwa siku 4, mashimo 72, na amateurs ambao watacheza kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 26 za siku mbili hizo watacheza mashimo 36. Kutakuwa na zawadi nono sana kwa washiriki, kwa washindi wote. Alafu vile vile ningependa kuwatangazia kwamba shindano hili litajumuisha wachezaji wa gofu wa kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Zimbabwe na Afrika Kusini. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba tumeweza kufanya shindano hili. Shindano hili ni kati ya mashindano ya Tanzania Open ambayo yamefanyika kila mwaka. Bahati mbaya mwaka jana tulikuwa nalo, lakini shindano la kwanza kabisa Tanzania Open lilifanyika mwaka 1950 huko Tanga kwenye uwanja wa gofu wa Tanga. Unfortunately uwanja tena haupo, lakini tutajitahidi kadri tunavyoendelea viwanja hivyo virudi viweze kuwa na vinacheza tena kwa kutumia kucheza mchezo wa gofu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana mchezo huu, shindano hili litakuwa zuri. And as you notice kwamba Tanzania sasa hivi ina momentum ya sports. Kama mnavyofahamu Tanzania pamoja bid ya AFCON ambao Tanzania, Kenya na Uganda imeshiriki, ambayo italeta mashindano makubwa sana ya football Tanzania. Hivi majuzi tu kama tunavyoongea hivi karibuni Simba itacheza na ilicheza wiki iliyopita kwenye African Football League, na wachezaji kadhaa wanariadha wa Tanzania umeona kwa wakishinda michezo mbalimbali. So the sports momentum in Tanzania is on the rise and golf is taking that route. So we want to claim our position as golfers and the sports community in Tanzania at the global stage of the sports economy. Kama mnaelewa, michezo sio michezo tu kama jinsi ambavyo ile connotation nyingine kama ni michezo, michezo ni fursa. It's a huge economy out there and the country is riding on that and we are going to ride with that. Kwa hiyo michezo ni fursa na mchezo wa gofu ni fursa. Tuna target kudevelop juniors kwa kushirikiana na wadau kama